Mahakama jijini Nakuru imemwamuru mkuu wa upelelezi Nakuru Mashariki na afisa anayesimamia mbuga ya wanyama ya Nakuru kumfikisha mahakamani akiwa hai au mwili wake kijana anayeaminika kukamatwa na maafisa wa huduma ya wanyamapori ya mbuga ya Nakuru Jumamosi tarehe 18 mwezi Januari.
Aidha, katika uamuzi wake hakimu Julius Nangea ameamuru maafisa wawili pia kufika mahakamani siku hiyo ya Jumanne tarehe 28 mwezi huu wa Januari ili kuelezea sababu za kukamatwa kwa Brian Odhiambo na sababu za kusalia bila kushtakiwa kwa zaidi ya saa 24.
Sisi tumeamua kama mtatupatia Brayo kutakuwa na amani. No Brayo, no peace.
Hiki wanafanya ni unconstitutional. Ukishika mtu hufai kumweka more than 24 hours. They are supposed to release that person.
Kama wanatuulia watoto, sisi naye tutafanya nini? Watupatie watoto wetu kwanza, amani ikue. Wakitupea watoto sisi hatuna shida.
DCIO Nakuru East na mkubwa in charge of Lake Nakuru National Park waweze kuwa pia in court personally on 28th saa 3 in court 2 High Court.